Mi naitwa Alphonse Mutema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza mpewe muda wa kutoa heshima zenu za mwisho kwa wapendwa wenu.
Niko hapa Dar es Salaam.
Niombe sana tusisukumane.
Kwa kweli nimeguswa sana na tukio hili kwa sababu aliyefariki ni mpwa wangu, mtoto wa dada yangu.
Upande wa kulia kwangu wanaopita kutoa salamu zao za mwisho, eneo ni kubwa, lakini pia waombolezaji wanaopita ni wachache, kwa hiyo naomba wengine wapitie upande ule.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuaga mwili na ninaamini mpaka kufikia kesho ama kesho kutwa, kulingana na taratibu za familia, basi tunaweza tukahifadhi mwili wa marehemu.
Upande wa kulia jukwaa kuu, naomba waombolezaji wengine watumie upande ule,
Lakini kiukweli limekuwa ni tukio ambalo limehuzunisha sana kwa sababu marehemu ni mtoto wa dada yangu na tayari kama familia tulikuwa tuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunazungumza, mambo mengi ambayo tulikuwa tunapanga, lakini ghafla ameondoka.
tusisukumane, wote tutapata fursa ya kutoa heshima zetu za mwisho, na baada ya kutoa heshima za mwisho tuweze kuendelea na nyingine, ili tuwe nafasi kwa ambao hawajafanya tukio hilo waweze kufanya tukio hilo tafadhali.
Hatuwezi kuzuia na hatuwezi kujuta, yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tunamshukuru Mungu.
Naomba wengine askari waongoze kule watakapofikia kule, ili iwe rahisi, tupunguze msongamano tafadhali.
Yeye alitoa na yeye ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Yes, yeye ni mfanyabiashara, alikuwa ni mfanyabiashara pale kwa muda mrefu tu, kwa miaka mingi amekuwa ni mfanyabiashara pale, na hiyo siku alikuwa amefika kwa ajili ya kuendeleza biashara zake.
Kuna watu mmeshatoa heshima za mwisho, bado mmesimama tena,
Kwanza ningependa kutoa ushauri kwa wamiliki wa majengo
tumewaruhusu ili na wengine nao waweze kutoa salamu zao za mwisho tafadhali.
wanapojenga majengo yao kwa ajili ya wafanyabiashara.
Hapa katikati hapa njia tumezuia,
Kwanza wajenge majengo ambayo yanakidhi viwango.
hebu naomba tuweke njia katikati hapa ili wenzetu hawa waweze kuendelea na zao.
Hilo ni jambo la kwanza. Wasitumie sehemu ya kujipatia kipato kujenga majengo ambayo hayana viwango, kwa sababu mwisho wa siku inaweza ikatokea madhara. Kwa hiyo ni washauri tu hilo kwamba wahakikishe majengo ambayo wanayajenga basi yanakidhi viwango, lakini pia waweke miundombinu ambayo inaweza ikasaidia linapotokea janga, basi kuwepo na uwezekano wa watu kupata msaada, kwa sababu unaweza ukaona namna ambavyo waokoaji wamekuwa wakipata shida kuokoa hata wale majeruhi ama manusura, lakini hata kuopoa tu miili ile ya watu ambao wamepoteza maisha imekuwa ni changamoto.
Naomba njia hapo tafadhali, hapo eneo hilo naomba njia tafadhali, waliomaliza waweze kupita.
Kwa hiyo wanapojenga majengo pia wazingatie hilo, waweke miundombinu ambayo inaweza kuwa rafiki kwa wakati mwingine inapotokea janga, basi wao waliopatwa na madhira wanaweza wakaokolewa ama kusaidiwa kwa haraka.
Skauti na vijana JKT tusaidieni tupate njia hapa watu waweze kupita ili
Majina yupo yeye anaitwa nani na mna mpango wa kufikia wapi labda hapa?
Majina yake anaitwa Shadrack Mshingo na nyumbani kwao ama nyumbani ni Ukene, Nzega, Tabora.
tupunguze msongamano ile. Green Guard hapo katikati saidieni njia hapo. Sasa njia iwe moja ili wengine waweze kuendelea na utaratibu ule wa kwenda kule.
Kwa hiyo tunategemea kusafirisha kuelekea mkoani Tabora, nafikiri mara tu baada ya kutoka hapa.
Tusaidie katikati hapo tupate njia.
Poleni sana.
Asante, yote mipango ya Mungu.